Historia si historia. Historia si historia, ila kila mtu ana historia yake. Leo hii niko hapa, nataka kujua ni sababu zipi zinaweza changia vijana kujihusisha na kutumia mihadarati haswa katika msimu huu wa Krismasi. Hebu tusikie mengi kutoka kwa vijana.
Kwa majina ni Gideon Rono, na vile mi naona mayouths wanatumia drugs December juu ya peer pressure.
Okay, mi chenye ninaona reason ya mayouth kutumia nini drugs mostly December ni juu ya sherehe, peer pressure. Unajua sasa ni festive season na ni nini msimu ya matamasha nini nini. So wasee most utapata wanatumia drugs juu ya peer pressure. Sema umeitiwa nini form na mabesti, huwezi taka kuwaangusha. So lazima ujifikishe. Yeah.
Mayouth most hutumia madrugs kwa sababu ya negative influence, like wanakuwa influenced by watu wengine wenye wanakaa nao. Kitu ingine tena ni kuprove manhood, like mtu anasema tu wacha nikunywe hata mimi nikae kama hao wanaume wengine venye wanakuwaga hivyo. Kitu ingine maybe ni marafiki wenye wanatembea nao, mabro wanaguza mzigo hapo hivi. Sasa unaona hadi huwezi baki indoors peke yako, lazima hadi uguze mahali, unaona. Alafu sasa the thing ni ati kwa nini wanatumia December mostly ni ati most of the time December unakuta yani familia wanakutana hivi, yani mtu umeishi tu kutafuta pesa mwaka mzima hivi, so unatafuta tu pesa hivi ya kupiga tamasha December, sawa. Hiyo ndio naweza waambia thank you.
Wangu naweza sema ati sisi kama wazazi tunakosea pakubwa sana cause unapata mzazi amepatia mtoi wake like 3K without pesa yoyote tu, like anapatiwa tu do hivyo. Wewe unataka kuniambia ukiwa na do au haina matumizi utafanya, si unaendea tu kamvinyo ama aje? But wazazi tuache hapo hivyo. Alafu kitu ingine ni ati kukua idle. Unacheki, you don't have, huna kitu ya kufanya, so inabidi tu umeingilia ulevi, but kwa hii festive seasons. So mi mayouth mi nawaambia like mchoose my friends wisely. Alafu hiyo pesa haina matumizi, uangalie kitu ingine, unaweza invest ama ufanye kitu ingine. Alafu kama umemaliza chuo usishinde na mabeshte, mabeshte hawatakupeleka mahali. So kitu unaweza fanya ni utafute kitu ya kufanya, uache kuwa idle, utafute msee mnaweza saidiana, maisha iendelee, ni hivyo tu.
Okay, mi kitu naweza advise my youths ni ati wa practice mavitu kama hizi kukuza talanta hapa hivi ka kucheza boli, magames zote, practice mavitu kama kusaidia kanisa hivo. Hizo tu ndo vitu zinaweza waokolea ni wasiingie kwa madawa za kulevya sana sana. Wajitume kabisa, yani wakuwe hardworking. Hizo pesa zenye wanapata wanaweza make up, like wapate pesa, wa invest, wapate mali. Na hivyo tu ndo watagive na kukua rich.
Okay, kitu ingine ni support ya wazazi. Hiyo ni kitu ya maana sana. You know, kuna some parents wenye tu wanakuwaga wameachilia wakidi wao, eh? Instead ya kuwa advice nini nini, au ndio wanawaonyesha hii si mbaya. Sasa nikuulize kama wewe unawezaje kuja kuniambia niache pombe na wewe unatumia pombe? Wewe ni mzazi unatumia pombe. Si unaona I make, yeah.
Chanzo cha kwanza kulingana na mimi ni kukua watu wanapokusanyika pamoja katika sikukuu wanakuja pamoja, wanakuwa na utengamano, utengamano ule waenda kuwa mzuri ama ubaya. So vijana wengi wanakosa kufanya maamuzi mazuri kwa sababu wanajipata katika vikundi vibaya ambavyo vinawashawishi vibaya, na hilo linakuwa chanzo kuu kwa sababu wengi wao hawawezi kuepuka peer pressure. Jambo lingine ni kukua kwamba wengi wao hawana misimamo dhabiti kwa sababu vile wanavyoshawishiwa na wengine wanajipata kuwa wamekubaliana nao badala ya kuwa na msimamo imara. Jambo lingine ni kwa kuwa vijana hawapati muda wa kuwekewa mambo ya kuigiza ili wakuwe pamoja, kwa mfano michezo ikiwaweka hivyo wanakosa ule muda wa kufikiria mambo mabaya ama kujihusisha na vitu mbaya. Pia wanafaa kuwekewa vitu kama semina waweze kuadvaisiwa, kushawishi vijana Ili mambo yote yawe vizuri. Pia jambo lingine ni kuwa wazazi pia wanachangia kwa vile wanaachilia watoto wao, hawawezi kuwashawishi, wanasema Gen Z wana mambo yao. Ni vyema mzazi ukipata dakika moja ama mbili uweze kuongelesha mtoto wako, ndiposa akipotea isikuwe kwamba alipotea kwa ajili yako, asikuwe alipotea kwa sababu yako, kwa sababu haumpi mawaidha ya kutosha. Kwa wakati huu wa sikukuu mnatuma watoto wenyu kwa manyanya zao, aunti zao, mababu zao, ndiposa wakaweza kupewa ushauri pia.
Kuna mtu atatumia dawa za kulevya vibaya, atashikwa na msongo wa mawazo. Kuna yule atapata virusi vya ukimwi. Kuna wale watachangia ajali mingi kwa sababu ya kutumia hizo madawa za kulevya wakati anaendesha magari. Kuna sababu nyingi tu zitasababishwa kwa kutumia dawa za kulevya. Kuna pia kupata mimba za mapema, bado inachangiwa na kutumia dawa za kulevya wakati huu wa Krismasi. Vijana ningewaomba sana wajiepushe na dawa za kulevya msimu huu wa Krismasi. Niite Theuri wa Wangeci.